Lakini nimezungumzia Mheshimiwa Dr. Alice upandishwaji wa, mtumishi anapostahili kada, anapobadili kada kwamba asianze na cheo cha chini, aanze na cheo kile kile. Tunakusikia, lakini ipo changamoto kubwa, kwa sababu kama watu watatakiwa kuhama kada, hata ile career development huwezi kuipata vizuri. Na kuna watu wana struggle, yani kuna watu wengine mimi najua nimesoma nao, toka nilivyosoma nao wameshasoma vitu vitatu vya aina tofauti, na mpaka leo hata ajira hawaajiriki. Yani kuna watu wako hivyo, anapenda tu kusoma, hataki hata career development. Umeajiriwa kama mwalimu, soma kutoka mwalimu wa msingi, ukawe mwalimu wa sekondari, ukawe mwalimu wa chuo kikuu. Sasa unataka kuhama, umekuwa mwalimu unataka ukawe mhasibu, ulikuwa mwalimu unataka ukawe afisa mipango, na ndio inaleta confusion. Na tukiruhusu hii kiholela hii, na ndio tumeweka caveat pale kwamba bwana, ukisoma ujue unakuja kuanza na moja, kwa sababu uzoefu unaotizamwa ni wa kazi ile, sio wa kazi nyingine. Kwenye kazi wewe ya afisa manunuzi, wewe huna uzoefu, kwa hiyo mwanao uliyemsomesha utamkuta akiwa bosi wako, wewe unakuja kuanza chini yake. Kwa hiyo rai yangu kwa watumishi wa Tanzania, hebu tuchague karia tunazozipenda tukiwa bado wadogo na tuendelee nazo kuelekea mpaka juu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini wakuu wa vitengo na idara na mamlaka ya serikali za mitaa wanahitaji miaka mingi, wanakaa miaka mingi 7 hadi 10, lakini wakurugenzi wanateuliwa kutoka kokote kule? Mamlaka ya kuteua, nafasi za kuteuliwa ni mamlaka ya rais, na yanatokana na katiba kwamba rais ana uwezo wa kuunda chombo chochote, lakini rais ana uwezo wa kumteua mtu yeyote kwa ajili ya kufanya jukumu lolote katika nchi kwa maslahi ya nchi. Kwa hii itabakia hivyo kwa sababu haijaleta tatizo. Kwani wewe ukiwa umepewa ule uongozi, wewe unaendelea na utumishi wako. Na hao wanaoteuliwa, jamani, kuteuliwa sio raha. Mkitaka muwaulize walioteuliwa, halafu baadaye uteuzi ukaondoka, ni mateso. Kuteuliwa si jambo la kujisifusifu na kufurahia. Na pengine ukiteuliwa ujiulize kama uwezi, bora useme nashukuru sana, lakini mimi naomba niendelee na karia yangu. Kwa hiyo itakuwa hivyo tu. Lakini mafunzo ya awali kwa watumishi inafanyika sana. Kweli kwamba chuo cha utumishi wa umma hakija lose focus, ila kimeongeza zaidi, lakini zimeongezeka taasisi nyingine zinazosaidiana na chuo cha utumishi wa umma kuwapa uwezo na kuwajengea uwezo watumishi wa umma, na vyuo hivyo vili kama chuo cha NDC kinafanya kazi hiyo, chuo cha serikali za mitaa Hombolo kinafanya kazi hiyo, chuo cha Lushoto mahakama kinafanya kazi hiyo, chuo cha uhusiano wa kimataifa vinafanya kazi hiyo. Kwa hiyo vyuo vimeongezeka, sio kwamba chuo cha utumishi wa umma kimehama kwenye majukumu yake, vimeongezeka na vinafanya kazi ya kuwajengea uwezo watumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema mambo ni mengi, wenzangu wamenisaidia kuyajibu, lakini yako mengine ambayo yamepata majibu na mengine kama nilivyosema tutajaribu kuyajibu kwa maandishi. Sasa liko jambo moja lilisemwa na Mheshimiwa Mpina. Lililosemwa na Mheshimiwa Mpina ni jambo zito, na ukilichukulia kwa wepesi wepesi hivi unaona amezungumza kitu chepesi, lakini Mpina amezungumza kitu kizito na lazima tukijibu kama serikali. Mpina anasema ilani na utekelezaji wa serikali haviendani. Mpina anasema kuna uvunjaji mkubwa wa sheria bila hatua kuchukuliwa, yani utawala ambao hauna sheria, no enforcement. Anazungumza kwamba Watanzania wanauawa. Anasema kuna wizi wa kutisha. Anasema no separation of powers. Anasema teuza ajira bila ushindani. Anasema kuna ufisadi na anatoa mifano ya mradi wa SGR, Nyerere Hydropower. Anasema deni la taifa halieleweki. Anasema viongozi hawaheshimiani. Haiwezekani ukaacha, kwa sababu yeye ameshaipeleka kwenye mitandao. Sasa ni nchi gani hiyo ambayo ina sifa kama hizi ikabaki stable kama ilivyo nchi yetu? Hiyo nchi inaitwa Tanzania, nchi ambayo Demokrasia chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan iko kwenye viwango vya juu kuliko wakati mwingine wowote. Vyombo vya habari viko huru, vyama vya siasa viko huru, vinafanya mikutano inavyotaka na kuandamana wanavyotaka. Wewe unasema nchi hii imevurugika. Unajua anachokisema hapa Mpina ni kwamba hapa kuna a failed state. Anataka kusema kwamba there is a weak state. Sasa weak state ina characteristics zake. Moja ya characteristics ni hizi ninazosema. Nchi ikiwa failed state, mipaka yake haidhibitiki. Mipaka ya nchi hii, niambieni, katika ukanda huu kuna mipaka ya nchi inayodhibitika kama ya Tanzania? Nchi haichezewi. Niambieni, nchi ambayo a failed state, kama kwa maneno haya anayosema Mpina, inaweza ikawa na GDP inayokuwa consistently kati ya 7% imeshuka pamoja na COVID, pamoja na mdororo wa uchumi wa dunia, lakini haikushuka below 4.7, wakati kuna nchi zimeenda negative. Nchi anayoisema kwamba imeshuka na in failed state inatoa elimu bure kutoka shule ya msingi mpaka sekondari, mpaka sekondari, na ukimaliza kutoka kupata elimu bure hiyo unaenda kupata mkopo wa chuo kikuu, unasema is a failed state. Nchi anayezungumza Mpina inatekeleza miradi mikubwa kama mradi wa Mwalimu Nyerere Hydropower ambao una cost more than 6 trillion, mradi ambao hakuna nchi imewahi kujenga kwa muda mchache kama tulivyojenga Tanzania. Wewe unasema is a failed state. Nchi anayezungumza Mpina kwamba imefeli inaweza kutengeneza mradi wa SGR unaogharimu ambao kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni kilomita 300, kutoka Morogoro mpaka Makutupora ni kilomita 422, zimefika 98% katika muda wa miaka chini ya 5, kwa gharama ambayo kilomita moja ni zaidi ya dola milioni 3. Mradi huu ni mkubwa. Nchi zingine zikitekeleza mradi kama huu zinafilisika. Nchi hiyo unaisema imefilisika. Nchi ambayo unasema imefilisika, is a failed state, inakusanya kodi kati ya trilioni 1 mpaka trilioni 3 kwa mwezi na inatekeleza miradi yako, unasema is a failed state. Nchi unayosema imefeli, leo Moody's Credit wamefanya, is a global rating agency ambayo inaaminika duniani, inaisema Tanzania ni kati ya nchi ambayo ina uchumi very stable na kwamba uchumi wake umekuwa kutoka viwango vyao kutoka B2 mpaka B1, na kwa hivyo imekuwa rated kama ni nchi yenye uchumi unaokuwa na stable katika nchi za Afrika zote, katika nchi za East Africa zote. Mheshimiwa Naibu Spika, hii taarifa imetolewa na Moody's tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2024, mwezi wa jana, yani mwezi hujapita. Na kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, katika kurate hizi sababu gani wameturate katika hii? Kwamba tuna diversified economy, kwamba tuna uchumi ambao umekamata sekta zote na unashirikisha watu wote. Lakini la pili wanasema we have a strong export, na tatu wanasema stable debt. Wanazungumzia nchi ambayo iko kwenye stable debt, haidaiwi ikapitiliza, nchi yake iko stable, unasema is a failed state. Nataka niseme Mheshimiwa Naibu Spika, tusijidharau kiasi hicho, ni dhambi kujidharau. Na kama mtu una mambo yako, ni vyema ukayazungumza kwa namna nyingine, lakini sio mambo ya kitaalamu kama haya. Nchi yetu inaheshimika, rais wetu anaheshimika, na ndio maana kila anapokwenda duniani wanampa udaktari, wanampa shahada ya udaktari. Ni heshima, wanampa zawadi zote za kubeba, wanaona hazifai, mpaka wanaamua kumpa zawadi ya kichwani. This global appreciation to a woman president haiwezekani ikadharauliwa na sisi wenyewe ndani ya nchi. Ni lazima tujenge tabia ya kujiamini, kuheshimiana. You cannot, huwezi ukaizungumzia a failed state alafu unasema unamheshimu huyo rais anayeongoza hiyo nchi. Hii ni insubordination. Kwa hiyo niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuomba sana kwamba ni lazima nchi yetu katika kipindi hiki cha changamoto kubwa duniani COVID imepiga, uchumi wa dola duniani. Sisi tunatekeleza miradi kila mahala, miradi ya afya, miradi ya elimu. Kule Meatu kwake tu TARURA amepelekewa pesa, lakini SEQUIP amepelekea shule mbili mpya kwa ndugu Mpina, lakini Busto amepelekea madarasa chungu mzima, lakini ambulance kapokea moja, lakini kituo cha afya kimoja. You say this is a failed state? Hapana, nadhani pengine kuna ajenda. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Ninaomba waheshimiwa wabunge waniidhinishie mimi na wenzangu katika wizara yangu tukasimamie kiasi cha shilingi trilioni moja milioni 101 bilioni 101, naomba nirudie, trilioni 1 bilioni 101 milioni 69 laki 4 67 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.